Jia jia jia, Jey Ulysses hapa kwenye Talk ndani ya studio. Yeah, karibu karibu sana. Finya subscription, like I mean. Na kitu nataka kubonga saa hizi ni kama before nifike topic, acha nianze na wasee wana watchingi futa ama wasee tu wenye tuliangalia World Cup yani. Ama pia any other sports. But sasa hiyo sasa ndio napatanga futa ni kama ndio general. Hiyo sasa ndio napatanga almost kila msee watch. Kuna time tu unacheki ball, unaona sijui banner imewekelewa hapo, unasikia unaona hapa imeandikwa sijui red 9, green sijui nini. Inakaa ni kama huyo atoke, huyo aingie. Hiyo sasa. Unaangalia tena hadi kwa bake the same. Hizo sports zingine sijui, but sasa ile tu yenye maybe inaweza iongelea yenye kila msee ya understand ama pia yenye pia anaelewa. Cause naangalianga futa ni ama cause naelewa tu hiyo game tu kidogo. Ni hiyo je unaona msee anainua banner, huyu anaingia, mwingine anatoka. Alafu pia game inakaa ni kama game tu inaendelea tu. Unaona unasikianga game ni 90 minutes tu msee anapiga shughuli yake. So kwa maisha kitu nataka maybe kuuliza, maybe kuelaborate ama ku go deep about it ni is life a sub, yani is life sub ya continuous progress ama continuous purpose? Cause purpose ya hii team game 90 hii ni mshinde ama hiyo 90 for 90 minutes. So hii dunia ukizaliwa inakaa ni kama sasa the day you were born inakaa ni kama sasa kuna nini iliinuliwa, huyu akaingia, alafu kuna mwingine sasa mwenye alitoka kwa dunia. Chenye huyu mwingine alikuwa tu the same talent, ndio the same way uko na the same pia ability. Tuseme tu abilities. Unaona? Inaweza kuwa umezaliwa from a different family, utakuwa na different religion maybe ama domination hizo pata maybe walikuwanga SDA na kama umezaliwa hii, but at the end of the day, regardless ya situations zenye utapitia, history utapitia itakuwa ni yani itakuwa tu utakam tu kujipata, utakuwa tu ni kama situation ama life zenye utapitia, experience, background ni kama zina shape ukuje kuendeleza mahali another person aliachia. Or maybe sasa time umefika 18, sasa time sasa umefika mahali umepata at least sasa unaweza sasa ku take steps towards something. Ile sasa kuna na ikiwa hivyo kwa hii maisha ni ile utapata kicheki ukiangalia bado futa ama World Cup, kila team iko na number 9, kila team iko na number 7, kila team iko na hivyo. Na the same same squad ya kama una support Spain, the same huyo kijana jina yake sijui, huo namba chezanga jezi yake sijui namba 19 ama 19 ama 9. Yeah, huo boy utapata kwa hiyo kikosi the same same Spain ama the same same team utapata kuna manamba 9 kadhaa. Kumaanisha huyu sasa in case akose kunini, huyu mwingine ataingia apige shughuli yake. So kwa maisha tu inakuanga hivyo. Kuna wasee wa msee huenda anaangalia tu life anasema, what's life yani? Yani tuko hapa to do nini? Yeah. Tuko hapa to do nini? Tuko hapa tu ni ukizaliwa kuna mwenye aliondoka alikuwa na the same abilities na wewe. Na saizi bado ukiwa hapa kuna wasee tena wako na the same same thing yenye uko nayo. Hiyo haimaanishi sasa ati ukuwe insecure ama ukuwe na doubts mob. Uanze kusema ati unaweza kuwa hata ni kama hujiamini na shughuli yenye unado. Unaona ni kama sasa wewe mwenyewe ni kama hauko fit, usikuwe na hiyo insecure. Sasa tu ukuwe insecure na chenye unado. Yeah. Kuna kama ulicheki documentary ya jamaa anaitwa Michael Jackson. Before ama hizo enzi kulikuwanga na another guy alikuwa anaitwa Prince. Wote walikuwa wanafanya muziki. But sasa ulikuwa unapatanga MJ nini yake ikikaa, idea ikikaa kidogo kidogo ana execute juu alikuwa anasema venye alikuwa na believe ni asipo execute another person atafanya. So idea mahali zi hutoka, hakuna mahali utasikia kuna ukiulizwa Meru kuna nini? Sasa sema Meru kuna miraa, kuna muguka. Western utasikia kuna nini? Sugar cane, Kisii ndizi.
Hizo sasa ni greens. Ukiingia sasa kwa mineral utasikia Congo ndio wana produce, ndio almost the largest nini ya diamond. Ndivyo sasa. So kwa maisha tu we mwenyewe kuna something tu yenye unafaa kupush forward. Ndio hivyo. Haimaanishi sasa ati we kwako uko a bit slow ama kwako uko a bit magnitude yenye unataka kunini nayo. Ndio hivyo. So pata this guy akieka akisema ataandika ngoma asipo mwingine ataniniwa, ni hivyo tu. Yeah. So we mwenyewe unapata kuna idea ulikuwa nayo then unakawia bila kudo, kidogo kidogo msee mwingine anafanya. Hivyo. So hii idea, hii point yangu ya kusema nini kuna ndizi hapa kuna hizi ni like hakuna place unaweza sema ati hapa wasee ndio umine ama hapa ndio wasee hupanda ideas. Hivyo. Like huwezi kaa hivi uanze kusema venye tunajua maybe Kisii kuna ndizi, huwezi kaa tu hivi useme ukitaka idea za muziki, idea za muziki zu nini huko Voi. Ama idea za muziki manze enda tu Makueni mahali hapo mahali kuna maembe utanini fiti. Idea za muziki enda mahali kuna ngwashe, enda mahali kuna waru huko Mlima. Ama enda nini ukachimbe huko DRC z. Idea mahali zi hutoka tu ni kuna zi hutoka from maybe within you. Ni kitu sasa iko ndani yako. Na chenye iko ndani yako inakupea the same same ideas ndio maybe iko kwa another person. Kumaanisha sasa kwa maisha tu ni hivyo. Namba 9 wewe sasa usipocheza namba 9 mwingine ataingia. Goalkeeper mwingine akinini mguu mwingine ata nini? Ata ukipita your prime na maybe huja achieve something ndio hivyo. Sasa unaweza anza kusema una compare Mbappe na Cristiano. Juu wote unaona ni kama wanacheza the same wing, wana dribble almost the same. Maybe unaweza kuwa huyu mwingine amestudy huyu, but kwa hiyo kitu inafaa kukutell that chenye tu una feel unaweza do. Kuna jamaa pia mwingine ama kuna mtu tu, acha tuseme tu, kuna mtu pia akona the same same thing yenye unaweza do. Tofauti yako ni bidii ya msee ama kujituma yako na effort yenye utaput. Cause kwa futa kila msee kulikuwa na wasee walikuwanga great ama kuna wasee walikuwa wanacheza the same same number na Cristiano, but wasee huongelelea Cristiano ni work ethic yake. Ukienda kusikiza from different interviews ama different coaches utasikia jamaa aliingia training wanaambiwa inafaa kuwa 10:30, mwingine anaingia hapo 7:30 akidhani yeye ndio first, anasikia kuna jamaa kumbe hata aliingia 6:30. Training before unapata kuna msee ameingia 3 hours before mkuje kupiga zoezi, na bado after hapo tena msee anapiga another shughuli peke yake. Ndio hivyo. So the same same thing yenye iko in you, usipo practice ama usipo tu weka effort towards gift yenye uko nayo, acha niseme tu gift ama talent, kuna msee mwingine pia ana put the same effort, the same same effort. Cause haimaanishi sasa the same wasee husema Cristiano, una nini Cristiano, Messi nani mnoma, but the other group of people wenye wanasema Messi angekuwa na bidii ama angeweka effort yenye Cristiano anaweka, huyu msee hata angekuwa unbelievable. Kuna wasee wana support Cristiano juu wanasema huyu msee ni kama nitangoaje, ni wasee yani the generation na kama ina look up to, ni kama role model wa hii generation ingine kuamsha kuwa show that talent si enough, unaona. Na kama talent yako maybe iko 60%, unaweza ipush hadi mahali wewe mwenyewe tu unasikia sky is the limit. Ndio hivyo. So wewe mwenyewe imaanisha sasa uanze kuingiza baridi, uone msee ni kama ako better than you. Huo msee mwenye unafeel ni kama mna do almost the same thing, ako hizo steps zenye unafeel ni kama ako sasa angalia venye unaweza tu zinarrow down. Na hizo vitu unasikianga msee amecommit suicide kidogo, unasikia mimi sijui nafanya nini kwa hii life. Sometime ni vitu zikuwa tu planted. Ukiangalia movie yenye maybe msee alijirusha, speech alimake before ajinini, alafu unaanza kuangalia maisha yako based on situation huyu msee anago nayo, alafu unaanza kurelate nayo. Movie, of course, movie sometimes imeandikwa na kioo cha jamii, like ni kama msee ana reflect chenye inaendelea. Basa Huyu tu ni binadamu kama wewe. So usiangalie movie. Hiyo of course ndio sikatai ni entertainment ama creators ama content, hizo stuff zote zikuwa ni kama usanii, unasikianga msanii ni kioo cha jamii. Kuwa kioo cha jamii haimaanishi sasa mi sasa ndio nakupea blueprint ya life yako venye itaenda. Kioo cha jamii sasa kukushow wewe mwenyewe, angalia hapa, angalia the same mistake chenye msee amefanya, chenye unaweza correct ama chenye unaweza ongeza. Kila generation unapatanga inafaa kuwa better than yenye ilikuwa mbele yenu, sababu mna learn. Kuna msee anaweza andika book, na upate hiyo book yake, sema tu book maybe za kunini, kama unasikianga surgery ya kwanza sijui ilitake hours ngapi, ama kuna time ungepata kukuwa na separation ya vichwa zimeshikana ama twins wameshikana, but saizi ni possible. Kuna ingine ya Kenya sijui ilikuwa lini ya mtoi alifanyiwa surgery sijui ya roho ikatake sijui 22 hours. Ndio hivyo. A while back ungepata kitu kama hiyo ingefanyika. A while back ungepata the same ama the same determination yenye Cristiano alido for years and years and years ndo akaperfect. Saizi unaingia tu TikTok una cheki cheki dribbling, wasee wamestudy, wasee wana come up na another ways to do vitu. Ndio maana unaweza pata team kama Cape Verde ilifika mahali ilifika na ikalemea the biggest team, unasikianga the top, the cream of the cream team. Ni juu at least ni unaingia tu TikTok unaanza angalia tutorials za, so kila generation ni better than hii yenye. Hii generation ina come ya watoi watakuwa almost watakuwa better than us. Na msee asipokuwa nini sasa ndio maybe unaweza kuwa na si ati unawachukia ama unaweza kuwa tu na ile resentment unashindwa, okay. Mko na hizi resources zote au kama sasa hamjafika, inakaa ni kama sera ni kama mko si ni waziku aliko. Haifai kuwa hivyo. Nyi wenye mnakaa mnafaa kuwa waziku kuliko, mnafaa kuwa bad kuliko the hiyo hiyo previous. Ndio hivyo tu. So ukiangalia movie usireflect, uanze kuangalia unaanza kuona ni kama huna mwanzo ama mwisho. Uko tu hapo tu unashindwa what is life. See? Kuna mtu hii life ako na familia yake na familia yake walilia juu. Na wasee wakamourn na wengine wakakuwa na hiyo grief juu kuna msee tu alitolewa tu juu wewe ulikuwa unakaa sasa uendelee the same thing yenye huyu mwingine alikuwa anado. Yeah. Ni hivyo tu. President anaweza kuwa in the sitting, wengine msee atoke, then another. Na pia kwa the same way kwa kuna injury you come. Kuna time Neymar niliona pena amewekelewa goti kwa mgongo karibu hata avunjwe mgongo na opponent. Hizo ndio zile challenge za life. Ndio unasikianga protect your shine, protect your star. Of course kuna watu wanataka kuchukua nyota yako. Na hiyo sasa ni the same unaangalia pia kwa futa, msee acheza number 9 ananiniwa anguke. Anaweza tegwa anguke, anaweza pigwa scrub hapo hata avunjwe mguu. Ni the same tu na maisha. So whatever yenye unado, whatever play yenye una play, of course kuna kutakuwa tu na opponent wanataka kukuvunja tu, hiyo ni kawaida. Na the same defender ama the same striker na defender kuna kwanga tu lies. Ukiwa sometimes game si talent peke yake. Kuna hiyo unasikianga kuna hiyo mental side ya mental. Side ya mental ni ukiwa striker, defender of course time anakunini ball, of course kuna vitu hata kubongesha matope tu. We ni mnyonge, uko weak, we ni maembe. Hata tu ku get into your head. Si ati we ni maembe, but the guy hata tu ku get in your head ukuwe ni the more you feel the less you think. So ukiwa hapo hata ufikiri, cause una feel tu msee anakubore, msee ni hivyo tu, the less unapata ukiongeleshwa hivyo ni hivyo, maisha tu iko hivyo. Kuna msee tu unaweza kuwa tu una shughuli yako, wewe ni msee wa muziki, msee mwingine anaandika diss anakutusi kwa comment section, msee anagonga matope, but kila kitu yenye unado kwa hii maisha tu inakuanga tu na nini wake inaitangwaje, uko tu na community yako na shughuli yenye unado, we piga tu hivyo tu. Na the same venye number 9 unaweza kuwa tu unavunjwa kama hiyo ya Neymar yenye ni famous karibu akiwa South Africa, msee akaweka magoti. Actually ilikuwa dhani hata hiyo ni career ending ya huyo boy, but ni maisha tu. Hivyo tu ndio iko. Na the same imaanishi sasa challenge peke yake tu binadamu ama wase the bad people in the world. Sasa ndio hata God anaweza shindwa sasa, we nimekupatia talanta tano, mwingine mbili, mwingine wewe moja.
So huu mmoja wewe sasa unakaa tu umelala, hakuna kitu unadu nayo. Of course pia hata God anamadanga wasee. God tu atakuua aeke mwingine pia aendeleze shughuli yake. Cause huwezi kuwa sasa kuna uko tu hapo tu hakuna kitu unadu. Umepewa talanta hii, hakuna kitu unashughulikanga nayo, unaamka tu asubuhi, unapiga luku na jioni inafika, alafu unadoze. So whatever you do kwa hii maisha ni whatever tu yenye tu na anything tu na feel tu uko fit nayo, we push tu hivyo tu, haijalishi. Haijalishi, usiangalie ya msee mwingine. We kama ulipewa talanta mbili ni juu tuli purpose yako ni hizo mbili upush. Huu mwingine wa tano ni hizo tano apush. Usiangalie sasa unataka kuwa celeb, alafu maybe talent umepewa ni ya kupika chapo. Ama kupanda miwa. Alafu sasa unaona sasa sijui so and so, msee ni msanii mbigi, anajaza stadium, sasa unataka hiyo feeling ya hiyo. Hauna hiyo gift ya hiyo yenye uko nayo tu wewe piga nayo. Maybe kuna wasee watakaa kwa farm yako ni hivyo. Guardian Angel ni msanii mbigi, tukaangejaza stadium na ngoma, siku hizi tena ako kwa Wingo Farm, tuko hapo tu na yeye kwa nini. So whatever gift uko nayo, we push tu, wasee wata appreciate. Na usiangalie movie uone ama usigive up na maisha sababu unaona mawazo mbili tatu, ama kuna suicide, kuna vitu tu zina whisper in your ear. Unasikia hizo tu voices. Yeah, hiyo tu ni spirit tu, whatever tu iko ina roam roam around tu iku nini tu iku capture. Iku capture. Yeah, ni kwa sasa manze. Yeah. Nimekuwa wenu Jey Ulysses. Yeah. Peace be with you.